Ya wafanyakazi, the way walivyonikaribisha na penyewe kwenyewe panavutia na hapahitaji sana nguvu ya kuwaelezea wenyewe. Nafikiri wenyewe wakifika hapa wataamini maneno yetu, na ni sehemu ambayo kwa kweli hutaweza kuichoka kuja. Unajua ushazoea saluni kiframe kimoja, japokuwa kisasa sawa, lakini kila siku hata unamwambia bwana ongeza basi hata kachumba hapa tupate sehemu ya masaji, lakini hapa kamaliza kila kitu. Kuna masaji, kuna scrub, kuna duka pale. Nilijua duka ujue, kumbe ni bidhaa tu ambazo stoku za wateja wetu ambao wataanza kuja. So mambo ya mafuta yameisha, poda ya Baby Johnson hamna. Maana saluni nyingi poda za pool table shilingi 500. Sasa wewe mwili wako huo upake poda ya 500 huko umekuwa pool table, unapigwa na kete. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa kweli nimefurahishwa kwanza, hata vitu ambavyo walivyoweka hapa ni vitu vya kisasa. Mtu wa kweli unaona kabisa hapa natoa shilingi 5,000 yangu, lakini hata ukiaccumulate na service nitakayopata, yani 5,000 ni kitu kidogo sana. Na huo ni mfano mdogo, na imani kuna vitu ambavyo viko chini hata vya shilingi 5,000. Yes.
Kabisa.
Kweli mimi nina kazi kubwa, na kazi kubwa kama balozi. Nishasema tena dili lenyewe.
We balozi, mimi nakupa jamani, mimi nampa kabisa ubalozi. Mimi nakupa kabisa ubalozi.
Saluni yenyewe na management yenyewe imeona kuna sababu ya mimi kuwepo hapa, na nina experience kubwa ya kuwa balozi. Tusisahau mimi ni balozi wa City Mall, ni jirani kabisa na saluni yangu. Kwa hiyo nafikiri kabla sijaingia kazini nitakuwa napita hapa, na pia ninakuwa na mzigo mkubwa wa kuwaleta watu wenye watu wengi hapa. Nazungumzia wasanii wenzangu. Sasa wasanii wenzangu, msije mkaniangusha mkasema nyewe mimi nimelipwa hela nyingi. Hapana, sisi tunasapotiana. Huwezi kujua nje ya dirisha hili tutasaidiana wapi, na ukiwa na moyo wa kuwasaidia watu ndipo watu wanakufungulia milango yako. Yeah.
Kipekee kabisa kwanza nimtangulize Mwenyezi Mungu kwa afya na uzima aliotupatia mpaka kufika hapa.
Kabisa. Kabisa.
Lakini pia nimshukuru msanii Rammy kwa moyo wake wa uzalendo.
Makofi tafadhali.
Amemachi kabisa na jina la Mzalendo Barber Shop kwa sababu yeye ana moyo wa uzalendo na hii ni Mzalendo Barber Shop. Kwa kipekee namshukuru sana. Pia niwashukuru ndugu waandishi wa habari kwa kuitikia huo mwitikio wetu na kuja kutusapoti kwa kazi hii. Niwashukuru sana tena sana sana.
Ndio.
Lakini pia niwashukuru wageni waalikwa kwa kuja hapa, wajasiriamali wenzangu kwa kunisapoti, na ninaomba tuendelee kusapotiana Watanzania wote kwa ujumla. Ninaomba tusapotiane
Ndio.
kwa hiki ambacho nimekianzisha. Ni cha kwetu sote, kwa sababu tumezoea hivi vitu kuviona kwa wenzetu. Mimi nilijaribu tu kidogo, nikawa natupia picha, nikawa naziweka kwenye mitandao. Watu wakasema una hizo ni editing. Wakawa wanazungumzia editing hizo. Lakini mwisho wa siku wamekuja na wameona kitu live, wala sio editing tena.
Makofi jamani, makofi.